Jana niliongea na wadada ambao wanahitaji fursa ya kuja kujitafutia mitaji hapa. Nikasisitiza kwamba nataka wadada ambao wanamaanisha biashara, wadada ambao wako tayari, ni wapambanaji, wanamaanisha kwamba wanahitaji kufanya kazi vizuri ili wapate kipato. So mimi sitaki kutumia nguvu kubwa kupata hela. Yani sitaki kutumia nguvu kubwa, yani ile sijui nisemeje. Yani nataka nifanye kile kitu ambacho najua nikikifanya kwa usahihi. Yani situmii nguvu kutafuta hela. Yani kivipi? Sikiliza video zangu nazoongea na wadada wa kazi. Sidhani kama kuna platform ambayo umewahi kuiona inayofanya content za staili hiyo, jinsi ninavyowacoach na kuwatrain namna ya kuwa wadada bora, namna ya kutoa service nzuri. Kwa sababu gani? Wakifanya hivyo, hapo ndio siri ya kupata hela. Hakuna bosi ambaye yani ambaye ana hela alafu apate dada mzuri anayefanya kazi zake vizuri alafu asimlipe. Huyo mtu hayupo duniani. Ukiona bosi hakulipi, ujue kwanza labda ufanye kazi zako vizuri au huyo bosi hana hela. Yani ni mawili, either wewe hujitambui, hujaweza kumjulia, kumfanyia yale majukumu yake vizuri akafurahi akaridhika ili akulipe vizuri, au la huyo bosi hana hela. Anajua kabisa wewe ni mpambanaji, anajua kabisa anakuhitaji, lakini maskini ya Mungu mfuko wake haumruhusu. Kwa hiyo ndo maana mimi nawafundisha wadada tukae kwenye upande ule wa kutimiza wajibu wetu vizuri. Yaani hela zitatoka zenyewe, watatoa hela wenyewe mifukoni. Ndo maana kwenye wadada pia situmii nguvu kubwa ya kuchukua kila dada. Kila dada wa kazi gani? Mimi sitaki wadada wakuja kunichosha. Nataka wachache wale ambao wanajua siri ya kupata hela iko kwenye upambanaji, ipo kwenye kuhudumia watu vizuri, kwa upendo, kwa bidii, bila visirani, bila kusubiri kusukumwa sukumwa. Ukifanya hivyo, kila bosi ndio dada anayemtafuta. Ni ndoto ya kila bosi nyumbani kwake kupata dada ambaye hata pigizana naye kelele, hata binuka naye, hata mkera ametoka zake kazini aje akute vitu havieleweki. Ni ndoto ya kila bosi, kila mwajiri ambaye anahitaji dada nyumbani kwake apate dada ambaye anajielewa, anajitambua, anapangilia majukumu yake, kila kitu kiko sawa, anamuuliza bosi wake, vipi, kuna kitu gani ambacho unataka nifanye, je, nimekifanya, unaona nimefanya vipi? Yani ni ndoto ya kila bosi, na hayo ndio mafundisho yangu kwa wadada. Why? Kwa sababu najua kile tunachokitafuta kwa maana ya kipato, tunatafuta hela sawa, lakini hela tutazipata kama huku tukitengeneza vizuri, yani tukafanya majukumu, yani tukafanya kile tunachotakiwa kufanya, then zile hela tunazotafuta zinakuja automatic ya na mabosi hali kadhalika. Mi wala sihitaji kumwambia bosi, hey, njoo takupa dada, takupa dada. Mi sihangaiki. Why? Kwa sababu wao wenyewe wanaona content zangu, wao wenyewe wanaona namna ambavyo nawaandaa wadada, vitu ambavyo nawaambia wadada. Hakuna bosi ambaye hataki dada ambaye mwenye hofu ya Mungu. Hata mimi mwenyewe sitaki kukaa na lidada liongo, lijizi, lidokozi, lihuni, likahaba. Sitaki nyumbani kwangu. Nataka dada mwenye maadili mazuri, dada ambaye atakaa na sisi vizuri kwa heshima na adabu, dada ambaye ni mkweli, dada ambaye sio mdokozi. So kama hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda. Maana yake hata kila bosi, kila mtu ambaye anahitaji dada nyumbani kwake ndio aina ya wadada anaowataka. Kwa hiyo kama ni hivyo ndicho ninachowafundisha. Jamani, kuweni na hofu ya Mungu. Hakikisha unafanya kazi kwa kufuata maadili ambayo yako kwenye vitabu vya Mungu. Soma Biblia, amri 10 za Mungu zinatosha kuguide wewe kama kanuni na taratibu na sheria za maisha yako. Ukiziishi zile, unaishi kwenye nyumba yoyote, automatic huyu mtu kama anasikiliza na kuzingatia na ana nia ya kujifunza, akiwa hivyo, akifuata hivyo, anakuwa dada mzuri. Kwa hiyo bosi ambaye anatafuta dada mzuri, bosi ambaye ana ndoto ya kupata wadada wazuri, obviously atanitafuta. Sihitaji kutumia nguvu, na mimi situmii nguvu. Wale wadada ambao ni waelewa, wakienda kuzingatia tunayowaelekeza, wanatuletea mabosi wengi sana. Kwa hiyo nitaka niseme hicho ili wadada ambao mnataka kuja kufanya kazi mtambue kwamba sisi hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana kwenye kusema tunatafuta hela. Nguvu yetu tuiweke kwenye utendaji mzuri wa kazi, hela zinakuja zenyewe. Yaani hutaka usumbuke kuhusu hela. Ukifanya wajibu wako vizuri, kila mtu atakung'ang'ania. Bosi mwenyewe anakuambia nikuongezee mshahara dada, unaita. Kuna wadada wanaongezwaga mshahara hata hawataki kwa sababu mabosi wameishi nao vibaya vibaya. Lakini wadada wapambanaji wanaojitambua Kila unapokaa na mtu anakwambia, vipi dada, mimi nitakuongeza mshahara. Why? Kwa sababu una tabia nzuri na unajielewa, unajitambua na unafanya majukumu yako vizuri, hela zitakuja tu. Kwa hiyo na sisi pia kama Wadada Center wala hatuna pressure na hela, kwa sababu ndio maana tunafanya tunayoyafanya. Tunafanya ma workshop, wadada wakija tunawacoach, tunawatrain, tunawafanyia yani dada kabla hatujampokea wao wenyewe wanajua wanachopitia. Maana kabla hatujamchukua kituoni kwetu lazima tufuatilie katoka mtaa gani, nyumba gani, kijiji gani. Tumeongea na wale viongozi ambao wako kwenye vile vitambulisho vyao, tunaongea na ndugu zao. Hizo zote kwa nini? Kwa sababu tunataka kuhakikisha usalama wa wale watu ambao wanaenda kuwahudumia, lakini hata usalama wa dada. Vizuri pia tukajua ndugu zake dada wa karibu kabisa, kwa sababu huyu ni binadamu, lolote inaweza kutokea. So hizo prosesi zote unafikiri kwa nini tunafanya? Mwisho wa siku tunajua tukifanya kazi yetu vizuri hatutakuwa na shida za kuanza kutafuta hela. Hela zinakujaga tu zenyewe pale ambapo wewe umefanya wajibu wako mzuri. Kwa hiyo bado nisisitize kusema wadada ambao mnatafuta hela, hela zinatafutwa kwa kufanya kazi, kwa kufanya kazi vizuri, kwa kuwajibika vizuri, na hao ndio watu ambao tunawataka hapa kituoni. Kwa hiyo ni bora tufanye kazi na wadada wachache sana, lakini wazuri ambao watakwenda kutangaza vizuri kituo chetu, jina letu, yale ambayo mimi nayaongea kila siku hapa, basi wakayaishi, wakayatekeleze. Why? Kwa sababu watafanikiwa na sisi tutafanikiwa na wote tutafanikiwa, na familia ambazo wanaenda kufanya kazi zitafanikiwa pia, kwa sababu bosi anapotoka nyumbani anamwacha dada ambaye ana hofu ya Mungu, anajielewa, amenyooka. Huko anapoenda kazini akili yake imetulia, lakini akimwacha dada waruwaru ajielewi, amemuokota wapi sijui nini, unafikiri hata kazi zitafanyika? Hazifanyiki. Kwa hiyo kila mtu akisimama vizuri kwenye nafasi yake, wote tunafanikiwa. Okay guys, karibuni sana kwenye mradi wetu, mradi ambao unawapa watu hatua, especially wadada, lakini unawapa pia watu, familia za watu, watumishi wazuri, wafanyakazi wa huduma wazuri, wafanyakazi wazuri ambao watakwenda kutoa huduma bora na huduma nzuri kwa mustakabali wa maendeleo yetu kama taifa, kwa sababu dada ataendelea, sisi tutaendelea, bosi ataendelea, wote tunaendelea.